Tumepitia aya katika hutuba ya kwanza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba binadamu na kawaita ni makhalifa wake katika ardhi hii, amewapa majukumu mbalimbali watekeleze. Majukumu waliopewa wanadamu ndiyo mtihani wao. Mbele ya safari katika ulimwengu ujao watakwenda kupewa matokeo. Matokeo watakapopewa binadamu ni moja katika sehemu mbili wataenda kuishi. Wataenda kuishi maisha ya saada peponi kama walipatia, na watakwenda kuishi maisha ya adhabu motoni kama walikosea. Kwa hiyo tumetajiwa dini ambazo ni maarufu duniani, na kila dini ina kundi la watu wanashabikia, na kila mtu mwenye lake humtoi hapo, kumtoa kwenye dini yake anaona wewe ndo unamkufurisha. Sasa matokeo yake mbele ya Allah kuna kupatia na kukosea, kuna haki na batil, kuna kilicho ndicho na kilicho sicho. Wewe uking'ang'ania chako kama sicho, kitabaki kuwa sicho tu, hata kama kinapendwa na wengi, na kama kitakuwa ndicho, kitabaki kuwa ndicho tu, hata kama kinachukiwa na wengi. Kazi ya kutafuta kipi ndicho na kipi sicho ni jukumu lako wewe mwenyewe. Sasa uking'ang'ania sicho kwa sababu wewe unakiona ndicho, mpaka mwisho wa maisha yako, uko mbele hutokuwa na nafasi tena ya kuja kufanya chaguo mbadala. Ukikosea hapa ndo umekosea. Kama unazinduka ukapatia hapa, hapa ndo umepatia. Sasa kwa sababu mbele ya Allah kuna imani na kufru, kuna haki na batil, ni vitu viwili tu. Japokuwa makundi duniani ni mengi, makundi yote yataishia kwenye sehemu hizo mbili, ni haki au batil, ndiyo au sio. Ndio aya inayofuata Allah akasema hadhani khasmani. Mgawanyiko wote huu wa watu na dini zao na mapenzi yao, itikadi zao, haya ni makundi mawili hasimu, ni maadui wawili. Waliopatia na wasiopatia ni maadui wawili, ni mahasimu wawili. Hadhani khasmani, hawa ni mahasimu wawili, bimaana walioamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao na wakauthamini kwa kuufanyia kazi, na kinyume chake ni wale ambao hawakuamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao, hawakuuthamini na wakaupinga na wakaupiga vita. Hadhani khasmani, haya ni makundi mawili khasimu. Falladhina kafaru, basi watakaokuwa upande wa ukafiri, yani waliokataa ujumbe uliotoka kwa Mola wao, hawakuuthamini na hawakuufanyia kazi. Qutiat lahum thiyabun min narin, wameshakatiwa sare zao, nguo zao za moto. Aya nyingine kwenye sura ya 14 imesema sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum naru, sare zao za kuingilia motoni zimetengenezwa kwa kitambaa cha lami. Lami ndo material inotengenezwa nguo za kuvaa wakienda motoni. Sasa iangalie lami na reaction yake kwenye moto. Wataghsha wujuhahum naru, na nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na moto. Waliletewa ujumbe, wakahimizwa sana na kusisitizwa washikamane nao, hawakuupenda, wameukataa, wakachagua vingine vyenye mvuto kwao. Falladhina kafaru, basi watu watakaoishi duniani wakiwa hawakupatia, wameukataa mwongozo uliotoka kwa muumba wao. Qutiat lahum thiyabun min nari, wameshakatiwa nguo za moto. Wasubu min fawqi ruusihim alhamim, na wamemiminiwa maji juu ya vichwa vyao, yani maji ya moto watamwagiwa juu ya vichwa vyao. Sijui ndo kama wanahitaji kuoga wataoga au vipi. Maji hayo kama watakunywa, yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, yatakatakata chango zilizomo matumboni mwao Na maji hayo hata yakikaribia tu kwenye ngozi yanababua ngozi ya mtu. Walahum maqami'u min hadid, na watakuwa wanapigwa kwa nyundo za chuma. Ni adhabu mbalimbali, pamoja na kuwa yuko motoni, lakini pia humo ndani ya moto muna na adhabu nyingine ndogo ndogo watapewa, na si ndogo kwa hakika, ni adhabu kubwa. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, watajitahidi kutafuta kama kuna sehemu ya kukimbilia kutoka humo sehemu. Kullama aradu, kila watakapojaribu, watakapotaka, an yakhruju minha, watoke kwenye eneo hilo la moto, min ghammin, kutokana na jakamoyo kubwa lililowashika, msiba, janga, balaa kubwa. Wakijaribu kutoka, uaidu fiha, wanarejeshwa umo umo, yani uwezekano wa kutoka umo hamna. Wadhuqu adhab alhariq, na wataambiwa munatakiwa muonje adhabu ya kuungua. Haya ndo matokeo mliyojitayarishia wenyewe. Dhalika bima qaddamat yadaka, haya ni matokeo ya kazi ulizozitanguliza mwenyewe, kazi iliyofanywa na mikono yako. Dhalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Hakukudhulumu, hakukuonea, kakupa umri wa kutosha. Na wengine tunapewa umri mwingi na hatuutumii vizuri. Tunashindwa na watu ambao Allah amewapa umri mchache na wakautumia vizuri. Sasa umri aliyokupa, utakapokuja kulalamika, nipe muda wa nyongeza nikarekebishe, atakuuliza awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, sikukupeni umri wa kutosha kuzingatia mtu aliyetaka kuzingatia? Muda haukukutosha wa kukaa duniani? Mbona wenzako walitumia muda mchache kuliko wewe na umewafaulisha, wamefanya vizuri. Wajaakumun nadhiru, halafu nimekuleteeni muonyaji, nimemtuma mtume na nikampa kitabu chenye maagizo yangu, hukuyasoma, hukuyasikia yakisemwa. Fadhuku, onjeni adhabu, ndicho mlichojitayarishia. Wama lidhalimina min nasir, walioondoka duniani wamedhulumu nafsi zao, hawatompata yoyote wa kuwanusuru na hiyo adhabu watakayohukumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah ametutaka tumche, bimaana tuishi maisha anayoyaridhia kwa usalama wetu wenyewe, tusije tukafikwa na mauti halafu muda tulioutumia ukawa haukutusaidia kitu, haukuwa na manufaa kwetu. Kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, haqa tuqatihi, haki ya kumwogopa. Tahadharini kumkosea kadiri ya uwezo wenu wa kuchukua tahadhari. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mchunge dakika zenu mnazoishi, yasije yakakufikeni mauti ila yakukuteni mko kwenye Uislamu wenu. Mauti yakikufika nje ya Uislamu umekosea na unaondoka vibaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yuhsharu nasu ala ma matu alaihi, watu wote siku ya Kiyama watafufuliwa kwenye kile walichokufia. Akatoa kwenye hadithi hiyo mifano miwili, mmoja mbaya, mmoja mzuri. Alichokufia kipi? Alichomalizia maisha yake vipi? Akasema mamata sakaranun, kwa mfano mtu kafa kalewa, kafa na pombe, dakhala fi qabrihi sakaranun, ile pombe madamu alipokufa imo mwilini mwake, anaingia nayo kaburini, anaingia kaburini hali ya kuwa mlevi. Wayakhruju min qabrihi yawma alqiyamati sakaranun, na siku ya Kiyama watapofufuliwa watu, anafufuliwa mlevi vile vile, kwa sababu siku ya kufufuliwa haiumbwi miili mipya. Mwili wako ule ule uliozikwa pale chini, pamoja na kwamba wewe unaona umeoza, kuoza sio sababu ya kusema wewe hupatikanwi tena. Allah anasema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Wasione mtu kaoza hapatikani tena. Ile process ya kuoza, decaying process, Allah anairatibu.
Anajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yenu. Tena sio kujua, inabakia ilmu yake tu. Wa indana kitabun hafidh, na tunaweka kumbukumbu za kimaandishi. Unakusanywa utumbo wako ule ule, mishipa yako ile ile, mifupa yako ile ile, nyama zako zile zile, macho, masikio, ngozi, nywele, kile chako cha mwili ule kinarudi tena kile kile. Alafu na ile roho yako ilipotolewa ukaonekana umekufa, inarejeshwa kwenye ule mwili. Yani unaamka ni weye, unajikumbuka mambo yako yote. Kwa hivyo anayekufa na ulevi, ukishakufa mwilini hamtoki kitu, damu yako inakuwa imo umo umo, ulichokunywa kimo umo umo, ulichokula kimo umo umo. Kile kilichokuwa kiko tayari kwenye njia ya kutoka, ndo watu watasema kwa ajili ya unadhifu wa mwili na wanakupitisha msikitini wa kukamue kamue kitoke, lakini vingine vitu vyako unakufa navyo, unazikwa navyo. Kwa hiyo kafa na ulevi mwilini, anaingia nao kaburini, anaingia mlevi. Siku ya kuamka pale anaamka mlevi. Wayalqa rabbahu yauma alqiyamati sakaranu, mtu huyu anakutana na Mola wake siku ya Kiyama na ulevi, anaondoka pale na nishai. Kitendo chake cha mwisho alichokufia ni hiki. Sasa we ni Muislamu, unaswali, umekwenda Maka kuhiji, lakini ikatokezea siku ukasema ngoja nikakonge moyo, ukafuatana na marafiki, ukenda katika vinywaji vilivyopo, ukapiga pombe yako, kumbe muda wako umeisha, huna habari, umekufa na pombe. Sasa unaenda na ushahidi. Kama kuna mazuri mengi ulifanya, yanakuja kuharibiwa na kazi yako ya mwisho uliomalizia, inakuponza. Huo ni mfano mbaya. Na mfano mzuri akasema, wamamata muhriman, mtu anayekufa kahirimia hija. Kwa mfano, kaenda Maka anakusudia kufanya ibada ya hija, kafika miqat, keshahirimia, kafa hali ya kuwa kahirimia hija, yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati mulabbia, mtu kama huyu atatoka kwenye kaburi lake siku ya Kiyama analeta talbia, yale maneno anayoyasema mahujaji, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kafa keshahirimia hija, akifufuliwa inakuwa kama vile alilala usingizi, anakumbuka niko kwenye hija. Kwa hiyo maneno ya kuashiria alikufa kwenye hali gani yatamtoka siku hiyo. Ndio maana hii aya ikasisitiza, kama we ni Muislamu unatakiwa uhifadhi na uulinde Uislamu wako, hata yakikufika mauti saa zako zikisha yakufike kwenye Uislamu, usije ukaupa likizo Uislamu wako. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo na msije mkafikwa na mauti nje ya Uislamu, ila ya kukuteni mauti mko kwenye Uislamu wenu bado. Sasa sisi tuna tabia ya kuupa likizo Uislamu, tukafanyafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, hapo tunajiwekea mazingira hatarishi. Mauti yakikufika huko nje ya Uislamu, yani huo ni ushahidi tosha dhidi yako kwamba wewe ni mtu mbaya, unaondoka vibaya. Ayuha alikhwatul amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin.